Inasemekana kama ambavyo inasemekana timu zipo kwenye mazungumzo hivi sasa na wachezaji tofauti tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo na sisi tupo kwenye mazungumzo. Kwa nini Faisal kila siku anahusishwa na Yanga na Simba?
Sababu si mchezaji mzuri. Fei ni mchezaji mzuri.
Unajua
Kwa hiyo kila mtu lazima ukisema ukweli Simba waambiwe leo wapewe Faisal hawatamkataa, Yanga wakiambiwa wapewe Faisal hawatamkataa. Mchezaji mzuri lazima utahitajika mahali popote, yaani hakuna mtu asiyetamani kuwa na kitu kizuri. Ukimwangalia Faisal Salum ni mchezaji ambaye amejipambanua kuwa ana uwezo wa kung'aa sehemu yoyote. Pengine wako baadhi ya wachezaji wa Simba na Yanga ukiwaondoa pale wapeleke wao Azam hawawezi kuhit bars alizofanya Fei. Kwa hiyo kwa eneo anaocheza Fei na lilivyo sensitive, ni ngumu mchezaji kama yule kumuona eti kuna watu hawamuhitaji. Faisal ni mchezaji ambaye anahitajika na kila klabu kwa sababu ana kiwango kizuri, mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo. Kuwa na kiwango kizuri, kuwa na mwendelezo ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na kiwango kizuri lakini ukawa mchezaji wa msimu mmoja, mwingine ukapotea. Lakini Fei tangu alipowika akiwa na Yanga amekwenda Azam, bado anauwasha moto. Unamuona namba zake zimekuwa kubwa tena Azam kuliko alivyokuwa Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unamuona anapiga hatua kila siku zinavyokwenda. Ni mchezaji ambaye amekuwa na mwendelezo. Sasa duniani wachezaji wakubwa na wachezaji wa kawaida ndio wanapojitofautisha hapo. Mchezaji mkubwa yeye huwa ana mwendelezo. Inawezekana asifunge kila mechi, lakini performance nzuri unaipata kila mechi. Kwa sababu performance haihukumiwi kwa kufunga tu, inahukumiwa kwa vitu vingi. Na ukihukumu performance ya Faisal, Feitoto amekuwa na performance nzuri throughout the season kwa misimu takriban mitano sasa hivi nafikiri, nikijumlisha misimu aliocheza Yanga na Azam. Ukimwangalia ni mchezaji mzawa ambaye sijui discipline yake ikoje kwenye kujitunza, lakini unachokiona uwanjani ni tafsiri halisi ya mchezaji ambaye anajitunza vizuri kwa mazoezi na hata lifestyle yake. Kwangu mimi Faisal Salum, kama ukiniambia mchezaji bora wa Tanzania kwenye miaka ya hivi karibuni, sidhani kama tunapinga kwamba Faisal anastahili kuwa mchezaji bora wa Tanzania kwa sasa. Kama tunamtafuta mchezaji bora mzawa, basi ni Faisal Salum. Kwenye miaka ya hivi karibuni amekuwa na consistency. Maana yake wanang'aa sana wachezaji wa kigeni kwenye hizi tuzo za wachezaji bora wa msimu. Msimu uliopita kwa mfano aling'aa Pacome Zouzoua, lakini ungerudi ndani still ulikuwa unaliona jina la Faisal lina shine. Ukirudi msimu miwili nyuma, Aziz Ki alishine, lakini bado utamzungumza Faisal Salum kama mchezaji ambaye alikuwa mzawa mwenye performance nzuri. Kwa hiyo Faisal amekuwa na namba nzuri, amekuwa na performance nzuri. Kwangu mimi ndio mchezaji bora wa Tanzania inawezekana kwa hivi sasa, na kama ataendelea hivi sitashangaa siku akiimbwa kama mchezaji bora wa Tanzania kwenye ligi yetu kwa muda wote.
Unajua mimi kinachonichanganya, sikatai Faisal ni mchezaji mzuri, unanielewa? Lakini mimi kwenye usajili wa ligi yetu kuna kitu kidogo nakifahamu. Ukisikia anatajwa, si sababu tu ni mchezaji mzuri, ni sababu pia mazungumzo hayo huenda yakawa yanafanyika.
Yapo.
Ndo ambacho mimi nakielewa kwenye ligi yetu, tofauti na watu wengine. Ukisikia huko sijui here we go, we confirmed, ujue ni kweli mchezaji anaenda kwenye hiyo sehemu na nini au process inaendelea. Na sijui kwa nini wenzetu wanaweka mambo wazi, wana disclose hizi taarifa. Sijui sisi kinatushinda nini kusema kwamba tumefanya tu mazungumzo na timu fulani na labda apparently mambo hajaenda sawa. Sijui kinatushinda nini, lakini kama ukisikia huku nje kwamba taarifa Faisal, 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 basi ujue kwamba ni kweli kuna kitu kinaendelea, si bure. Kwa sasa hivi Faisal wanamuita Yanga wanamhitaji Faisal ama Faisal anahitaji Yanga?
Kwa sasa hivi mimi naamini Yanga wanamhitaji Faisal kwa sababu cha kwanza ni mchezaji wa kizawa ambaye ana uwezo mkubwa, lakini timu bora ambayo inatakiwa kutawala ligi ili uweze kutawala ligi ya Tanzania lazima uwe na msingi mzuri wa wachezaji wazawa. Mchezaji mzawa kwanza unakuwa na uhakika naye wa kukaa muda mrefu kwenye klabu. Ni ngumu mchezaji mzawa kuondoka kwenye klabu. Yaani wachezaji wazawa kutoka kwenye klabu mara nyingi inakuwa sio kwa kiwango kikubwa Kama kwa wachezaji wa kigeni. Mchezaji wa kigeni mara nyingi wanatumia timu hizi kubwa kama ni sehemu ya wao kupata platform kupita ili waende sehemu nyingine ambazo zitakuwa na malisho bora. Wachezaji kama kina Mayele, kina Jean Charles Ahoua, kina Chama, kina Miquissone walikuja kwenye ligi ya Bongo wakashine, baadaye wakaondoka zao wakaenda sehemu ambazo zilikuwa na fedha nyingi zaidi. Lakini kuna wachezaji wengi wa kizawa ambao wameshaini kwa muda mrefu, lakini wameendelea kubaki kwenye ligi na wameendelea kubaki kwenye timu zao. Kwa hiyo unavyokuwa na mchezaji mzawa, cha kwanza unakuwa na assurance ya kiasi kikubwa kwamba mchezaji huyu nitakuwa naye kwa muda mrefu. Lakini cha pili ni performance yake. Kiukweli kwa namna ambavyo Faisal anacheza, namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, namna ambavyo ana uwezo wa kufunga, mwendelezo mzuri wa kiwango chake kwa kila msimu, ni wazi kabisa Yanga wakimpata wao watanufaika zaidi kwa sababu ya kile kitu ambacho watakwenda kuongeza kwenye safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi ukisema kati ya Yanga na Faisal nani anamhitaji sana mwenzie, naamini Yanga ndo ambao wanamhitaji zaidi, na ndio maana hata kwenye swala la Faisal kuondoka Yanga utaona ni namna gani ambavyo klabu ilipambana kumbakisha mchezaji wao, lakini baadaye ikashindikana mpaka swala likaamuliwa nje kabisa na mamlaka za kimpira. Unaona jinsi gani ambavyo klabu ilipambana. Kuna mtu atasema sasa mbona Yanga ina wachezaji wengi katika eneo la Faisal la mbele pale ambapo anacheza. Utakuta kuna Allan Okello, lakini utamkuta Kangwanda ambaye wamemsajili. Sasa hawa wapo, lakini kwa mfano kama Kangwanda bado hajacheza kwenye ligi, hatujajua kama atakliki ama hatokliki. Lakini Faisal tayari kashacheza Yanga, kasha prove kwenye kikosi cha Yanga, kasha prove kwenye ligi yetu akiwa na timu zote mbili, Azam na Yanga. Kwa hiyo yeye moja kwa moja anakwenda tu kuendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya akiwa Azam. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama Yanga watampata Faisal au Yanga, kati ya Yanga na Faisal ambaye atanufaika zaidi kumpata mwenzie ni Yanga.
Sawa, ni wakati rasmi sasa ama ni wakati sahihi wa Fei kurudi Yanga?
Ni ngumu kusema hiyo kwa sababu huko upande nitakubaliana na hicho unachokisema, lakini kuna upande mwingine naona ni challenge kwa mchezaji. Ukiniambia wakati sahihi nikikubaliana na wewe, maana yake ni kwamba Faisal yuko kwenye timu ambayo inampa hela nyingi kuliko alikuwa anapata Yanga, lakini kuna vitu Yanga wanaweza kumpa ambavyo Azam havipati. Kwa mfano hiyo consistency ya kucheza Champions League kila msimu. Kumbuka wakati uko Yanga na alivyokwenda Azam, Azam Champions League amecheza msimu mmoja tu Azam, tena walitolewa na APR ya Rwanda, lakini Yanga wanampa hiyo Champions League kila msimu pengine, kwa sababu ndio timu ambayo ukirudi kwenye miaka 5 imeshinda ubingwa wa ligi mfululizo, maana yake hiyo ticket ya kucheza Champions League kule iko guaranteed. Azam huku imeshindwa kwa guarantee. Inawezekana kutokana na sababu zilizo ndani na nje ya uwezo wao Azam. Lakini cha pili, Azam na Yanga tofauti nyingine, Yanga wana fan base ambayo huo pia ni mtaji, especially kwa mchezaji kama Fei ambaye ana uwezo wa kuamua kujitangaza kibiashara kama ambavyo sasa hivi anafanya biashara na huko aliko Azam FC. Lakini jiulize what if akiwa Yanga, possibility ama potential ya kuwa balozi wa makampuni makubwa bado itakuwa kubwa, kwa sababu wale wanaangalia jamii ambayo Faisal atakuwa anaihudumia kwenye matangazo. Kwa fan base ya Yanga ni kubwa kuliko ya Azam. Hilo jambo la pili linanifanya nikubali kwamba inawezekana ni muda wa Fei kwenda Yanga au Simba pia, kwa sababu ni timu zenye fan base kubwa. Ukiacha hilo, njoo kwenye swala la ushindi wa makombe. Azam wamekuwa wakistruggle kupata makombe. Narudia tena, inawezekana kutokana na sababu zilizo ndani ama nje ya uwezo wa Azam. Lakini Yanga na Simba wana uwezo wa kukugarantii kushinda vikombe vya hapa ndani. Yanga wanashinda makombe, Simba ametoka kushinda kombe msimu uliopita la FA. Kwa hiyo ni timu ambazo zinakugarantii pia. Ni ngumu msimu mzima kumaliza kapa, japo kuna msimu Simba ambaye kumaliza kapa, lakini Yanga na Simba at least unaweza kusema zina hiyo nafasi ya kushinda vikombe. Kama haitoshi, quality ya wachezaji.
Jambo jingine ambalo linaweza kumfanya Fei atamani kucheza Simba au Yanga. Yanga na Simba tunaelewa hapa, licha ya kwamba kuna muda wanasajili magarasa, lakini ukweli ni kwamba Yanga na Simba wanakuwa na quality kubwa kuliko Azam most of the time. Lakini kwa nini nasema hiyo inaweza kuwa sababu? Ukiwa umezungukwa na wachezaji wenye ubora, nafasi ya nyinyi kufika mbali kwenye ushindani ni kubwa kuliko mkiwa mmezungukwa na wachezaji ambao mchanganyiko umo umo, average players na great players. Lakini kwa Yanga na Simba ni timu ambazo at least unaona zinasajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini jambo jingine ambalo Yanga au Simba wanaweza kumofa Fei kwa Azam hawezi kupata ni pressure, ambayo pressure umuhimu wake ina uwezo wa kumpushi mchezaji akajiboresha akawa mchezaji bora kuliko alivyo sasa. Kwa sababu unajua watu wanasahau Fei wakati uko Yanga ameingia Yanga akiwa mdogo sana. Yanga ilikuwa na pressure ya kukosa vikombe, alafu Fei alikuwa mdogo. Lakini hizo pressure zilimjenga, ndio tunamuona Fei huyu aliyoko sasa hivi yuko matured kwenye ushindani. Kwa hiyo kwangu mimi akicheza Yanga au Simba nakubali inawezekana ikawa ni uamuzi sahihi, kwa sababu hizo timu zina pressure ambayo itampush yeye kuwa bora kuliko alivyo leo. Lakini kwenye upande mwingine Fei inawezekana kutokuondoka Azam ni sahihi pia kwa sababu zifuatazo. Azam wanampa hela nyingi kuliko ambayo amewahi kupewa Yanga, na probably ni ngumu kuipata kwenye hizi timu kubwa, lakini Feisal Salum ndio inawezekana mchezaji ghali kwenye ligi yetu tuliye naye, kwa maana ya wachezaji ambao mkataba wake una thamani kubwa kutokana na malipo anayomlipa, lakini na thamani ya mchezaji. Lakini jambo jingine, Feisal Salum ili abaki Azam kwa sababu ni timu ambayo yeye kwao ndo wanamwangalia kama target man wao. Yaani Azam inavyocheza na nini, lakini unajua Feisal ndio icon ya timu. Jambo ambalo ukija Yanga au Simba, licha ya kwamba unaweza ukawa una uwezo, unawezekana maarufu sio wewe peke yako, au mchezaji ambao unaonekana kama icon sio wewe peke yako. Yanga kuna wachezaji wengi wenye majina makubwa, Simba wako wachezaji wenye majina makubwa. Kwa hiyo Feisal akiingia hizo timu nyingine hawezi kuonekanika mtu special, akafeel yuko special kama ambavyo anafeel yuko special Azam. Azam amemfanya Fei ajihisi ni mtu special, wanamtreat vizuri, lakini unaweza ukaenda timu kubwa ukaonekana sawa ni mchezaji mzuri, lakini wasikuchukulie hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri uamuzi unabaki kwa Feisal mwenyewe, nini anataka kwa sasa.
Sawa, ni saa 1 dakika 21 kwa majira ya Afrika Mashariki. Unasikiliza Bao la Asubuhi kutoka